Hey, leo hali tete leo. Yaani sijui kama leo nitabahatisha hata kichwa kimoja yake ya Mungu. Yaani leo hali ngumu mno. Ya wapi wewe?
Kaka, habari?
Salama kwema?
Kwema za kwako?
Njema mzima?
Mzima kabisa.
Eh.
Samahani kakaangu, naomba kukuulizia.
Uliza bila hata shida.
Nilikuwa naulizia kuna mganga fulani. Sema nimepoteza, yaani ni huku.
Eh. Ya umefika, yaani umefika wala usijisumbue, yaani umefika.
Kwa huyo mganga.
Yaani umefika.
Wewe huyo unayemjua anaitwa nani?
Isipokuwa anaitwa Mzee Philbert.
Eh, huyo huyo.
Eh, ndio huyo ndio maana nakwambia ni Muha kutoka Kigoma.
Muha.
Mimi kijana wake.
Si alibadilisha namba maana nampigia hapatikani.
Au unakuta labda pengine kwa sababu ya mtandao, unajua anakoishi ni ya maeneo ila ni mbali. Kwa sababu kule minara hii haipo.
Ndio. Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio.
Sasa tayari umefika. Sasa hapa tunachotakiwa ni kuelekea, si ndio? Hapa natakiwa twende nikukabidhi, mimi nirudi zangu niendelee na nini, niendelee na kukaribisha wateja.
Eh, ndo nataka. Kumbe wewe uko hapa kwa ajili ya kukaribisha wateja tu.
Mimi nawakaribisha ili wasipotee, yani ndio kazi yangu hapa.
Okay.
Sasa hapa kuna huu usafi.
Vizuri.
Huu usafi wa kisasa huu. Huu ndio usafi tunaotumia. Sio gari, sio pikipiki, sio baiskeli, sio mkokoteni, sio chochote. Huu ndio usafi wetu ambao tunatumia. Wa kitaalamu.
Kaka, hebu subiri kwanza. Yaani kwamba sijaelewa kwamba napanda na ungo kwenye pikipiki
Yaani sio unapanda ungo kwenye pikipiki, yaani tunapanda hapa na kupeleka na ukabidhi na rudi.
wote.
Ndio wote, muda wote.
Maajabu ya Mungu.
Yaani kwa hivi kabla hujakanyaga hapa. Sawa, kabla hujakanyaga hapa. Yaani weka vitu hapa kwa vitu vyako kwanza unavyoweka hapa. Kwa sababu huruhusi kukaa, yani huruhusi kukaa hapa una mizigo vitu vitu.
Yaani viatu, pochi.
Viatu weka hapa, pochi, kila kitu, simu, hela weka hapa.
Sawa. Sawa.
Maana iruhusi, maana hii nitakuwa ikague, hii ndio nakagua mizigo yote, sio mambo ya mambo mabaya mabaya atakayoharibu himaya yetu.
Na
Weka hapa kwanza kabla hujakanyaga, weka kila kitu hapa kabla hujakanyaga hapa.
mzee ni konki. Hadi kitenge nini?
Mzee noma, weka kila kitu. Pochi, pesa toa humo, weka hapa. Weka pochi, weka chini.
Niweka chini.
Haina shida. Simu. Pesa weka pembeni. Pesa weka.
Ya, kumbe hadi na hela nimeweka.
Yaani hapa kila kitu weka hapa, weka hapa.
Funguo za gari.
Weka kila kitu hapa. Ah, umekuja na gari? Basi basi haina shida.
Eh, nimekuja na gari njia mbaya imeshindwa kuna.
Weka hapa tu, funguo weka tu chini. Pesa weka hapa, weka hapa. Usiogope, vitu vyako viko salama.
Nataka nihesabu.
Hesabu tu sijali. Yaani kila vitu vyako viko salama. Yaani viko salama hapa. Shilingi ngapi hiyo?
40,000.
Weka tu sijali, eh.
70,000.
Haya, naomba ukanyage hapa.
Viatu.
Vua viatu, kanyaga miguu mitupu.
Oh, si. Lazima tembea uone mengi. Kiwa na matatizo. Ungo.
Ah, sasa naomba nisikilize.
Ndio.
Naomba uangalie juu.
Ndio kaka.
Tunainua kichwa, angalia juu. Na naona umeshafumba macho, tafikiri pia unajua. Sasa nahesabu, yani nahesabu mara tatu. Uwe umesha, yani nikishamaliza napiga kofi, nikipiga kofi tu, ujue tunapata tunatembea, si ndio?
Sitaki kutikisika wala nini.
Taratibu, hutaki kutikisikia, hutaki kuongea wala kuongea chochote kile. Mpaka atakapopiga kofi ndio unajua hapa tayari. Nakwambia fungua macho, shuka. Nakupa maelekezo baadaye tushashuka hapa, sawa?
Aya.
Moja.
Kaka. Kaka yangu. Kaka. Kaka yangu. Kaka. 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 Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Namwambia mume wangu.